Sawa.
Ona mazingira haya.
Kuna mtu amsubiria.
Ah? Baridi. Sema nini? Vipi yale mazingira yangu?
Mie tena. Juzi ulivyonioshia kule baada ya kukuona nikajichekesha chekesha kajoka mimi mcheshi kukufuata wewe kukuambia ba na nikusikiliza unasemaje, mwisho wa siku unanichamba utasema jambo lenyewe la kwangu mimi nihusu, kumbe la kwako mwenyewe. Kama una ni rahisi fanya mwenyewe liishi.
Unajua umefeli kitu gani? Ulichofeli wewe hujampangilia kabisa kwamba mimi namzingatia.
Ah, na pale nilipokuletea wewe mbona ulishindwa kuongea neno lako kwamba mimi namzingatia? Au mimi ndo jalala tu la maneno maneno, yaani ukijisikia kuongea na ujifunzia kwangu mimi. Ila kwa mlango mwenyewe maneno huna hata moja, si ndio?
Kwa hiyo ni kazi au vipi? Sio swala.
Ndio.
Baridi. Wewe unataka tuoneshane undava?
Fresh.
Ah, wewe unataka tuoneshane undava?
Ndio.
Baridi. Sasa mimi nakuonesha picha la Kihindi. Wewe umepicha kuonesha picha la kibongo. Mimi nakuonesha picha la Kihindi afu mimi utafurahi na show. Sio swala. So unakaa unamsubiri mtu hapa. Baridi. Mimi nacheza lakini one time wewe tusije tukalaumiana. Michezo hiyo unaianza mwenyewe tusije tukalaumiana.
Nishakuzoea.
Mimi napita hivi. Yaani wewe unachukulia poa, yaani unachukulia poa. Yaani mimi nakuamchia afu mwenyewe utafurahi na show yani. Wewe si upo hapo? Mimi nakuonesha picha la Kihindi afu mwenyewe utafurahi yani. Yaani mimi chafu sielewi afu mimi nanuka kama kinyesi kitai. Wewe chonga tu, chonga. Wewe chonga. Unachukulia hizi au vipi? Baridi.
Kama mtu fitina fitina lakini kama anajua siongee mwenyewe kufikia kulomea mimi ndo ananiweza sana nani chaka lake ah.
Desturi na mila ni asili yangu kitambo, heri na subira kama mwanangu Sobo, shaondoa bikira za wabaya na warembo, ni jasiri na katili dele minarusha chambo, nazodoa nakosoa na boa kwa soni penda yako we punda star kung'ano Chris Leader. Safi vipi? Kama kaa vipi?
Unyonge unyonge tu bro. Unyonge unyonge.
Nini? Au Bikira Maria kazingua?
Bro. Nahisi kama unataka kumtukana mama yake Godi.
Kwa nini?
Bikira Maria hajazingua. Isipokuwa ujue unashindwa kujiuliza ujue na kupata jibu ujue sijui shemeji nimwite jina gani, sijui nimwite malaya, sijui nimwite nani, ujue sielewi ujue.
Wewe hata ukimwita punda safi tu, kwani tatizo nini? Yule mwenye mwanamke afu yule mwenye malaya, punda mmoja tu.
Ombojo, oya. Huu unyonge ujue blaza, ujue huu unyonge. Nimemkuta shemeji huko chochoroni yuko na mshamba mmoja tu ngali ngali ile safi tu naluka nayo juu afu kitambo mimi nishakupanga ujue ukawa unachukulia poa ujue.
Sasa wewe kesi kama hizo unaletaje? Wewe ushasema mtu mwenyewe mshamba, alafu sikiliza sasa, yule mwenyewe demo anaweza akawa punda, anaweza akawa punda kila kitu, punda punda mmoja tu. Alafu ushakaa ushasema wewe mmoja tu katoka huko kazingua, kwa nini usimkanyagie?
Sikiliza nikwambie bro ujue. Wewe mwenyewe kitambo mimi nishakupangilia ndonga afu ukanachukulia ile hizo hizo za sanamu. Namkanyagia vipi? Namkanyagia vipi wakati mwenye mali mwenyewe uoneshe ushirikiano.
Lakini wewe si unajiweza. Mimi blaza yako, tatizo liko nini? Kama mtu anazingua, hata kama tunataka mazingira kumkanyagia, tunamkanyagia fresh tu. Kwani tatizo liko wapi? Tatizo nini?
One time moja mimi nakupanga kuna mimi mbea ile dogo janja nazingua au vipi? Sikiliza yule wenyewe kolo tu bro. Mnisoma sijui. Yule wenyewe kolo afu sinye manamba tunaishi kinamba ujue sio poa ujue.
Yeah. Yaani kitu ambacho mimi ulichonikela hicho tu. Sema sawa, haina tatizo au sio?
Sema nini bro?
Yeah.
Piga chini. Pangilia.
Mimi napigaje chini? Kwa nini usimkanyagia wakati wewe mwenyewe kwenye mazingira unamjua huyu boya, alafu huyo mtu mwenyewe akuja nini?
Sikiliza. Brother, tatizo lako nilikupanga mwanzo kwa mimi kolo ujue. Nilikupangilia ndongo kwamba wewe bro, kuna mshamba na luko na demu wako ujue, afu mshamba wenyewe unamtaka sijui ni maarifa sijui maarifa. Yule wenyewe mchumba tu na kila kitu katika mazingira haya. Oa hey bro, serikali yetu sisi sijui ingi mshamba ujue.
Ah,
Serikali yetu sio manamba ndo naishi.
kabisa. Sema sikiliza. Huyo mwenyewe kama anaitwa Maarifa huko kwa mama zake na dada zake. Ila akija hapa huko kwenye utawala wa Guantanamo. Wewe ulikuwa unasemaje, unataka tumteke au tufanyaje?
Oa yule mwenyewe kaingia katika serikali yetu ujue. Afu serikali yetu sisi mshamba mshamba aingie, alafu lenyewe tunaluka naye safi na kila kitu, hata kutoka kumpakata tunampakata.
Aingie.
Ule mchumba tu ujue bro, ujue ule mchumba ujue, alafu sisi wenyewe namba ujue, sisi wenyewe 26 na
Amini kwamba we waache sifanane nao wao, waache sifatane nao wao, waache sifatane nao wao, waache hao wamezoea kusema hao, wanatamani vya wenzao hao, hata vidogo viwe vyao, waache.
mimi narusha bro. Ah, nakubali, nakubali.
Oya we, hiyo nyimbo tu hatumwachi mtu. Yaani afadhali nilivyokukuta, maana yake mguu nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani kumbe wewe kwenye mazingira mimi muuni jinsi ninavyokufa mali na kufa vichenji ninavyokuzingatia wewe, kumbe mimi unaniona mimi fala, si ndio?
Sasa sikia nikupangilie ndonga sasa. Huyo basha yake mwenyewe mshamba na kila kitu ujue, mazingira yetu ujue. Akiingia katika serikali yetu si yule mshamba tunafanya kila chochote kile ambacho sisi tunajisikia kumfanya na kila kitu.
Yaani mwisho wa siku unaacha kunibilivu mimi, anakuja kunipanga dogo janja, unambilivu dogo Zuchu. Huyo dogo Zuchu huyo anakupa nini sasa?
Unazingua ujue na kupangilia ndongo ujue, unazingua. Ujue unazingua wapi? Mpe damu moja.
Wewe sogea kwanza. Hivi unanichukulia kolo au vipi?
Sasa mwingine unachukulia poa ujue.
Nitakusanua. Sasa nisikilize. Tangulia, nenda nikukute geto. Amba huku huku. Toka.
Mimi nipo nje kidogo ujue nachukulia hizi.
Wewe wewe. Nyinyi mnajikuta machizi. Kama nyinyi mnajikuta machizi mtakubali usela mpaka uzeeni, kama utaila utaila, na mtakubali kweli mwaka huu.
Amini kwamba alafu umeamini kama si ndio wazee alongwa eh? Tukikaa na kitu mlooni tunakunja kweli ujue, umefurahi na show. Mimi sio mtu mzuri ujue. Sema brother nimefurahi.
Au sio?
Eh.
Na mikanyago inaendelea. Ila nini?
Yeah.
Wewe yule pale ungeamua kwenye mazingira ya kumkanyagia, ungemkanyagia mapema tu na hata kumsanua ungemsanua. Sio mpaka unisubirie mimi.
Hizo.
Au sio? Hizo hapo.
Kubwa.
We, kashakuwa mkubwa.
Nakwambia nikaona haka.
Ehe.
Rafiki yangu mimi hapa ni mpenzi Bimdashi.
Ndio.
Tena amenifika hapa.
Ndio.
Nikaona ngoja niende kwa Bimdashi kabla sijawaambia watu wote.
Ndio mie shoga yako na hakiharibiki kitu hapa.
Na sio nakwambia hivyo tu kusema eti mwanangu kashakuwa mwali, hapana. Nimekuja kukwambia mambo yote ya kumwambia yule mwali. Wewe sina mtu mwingine, ni wewe tu.
Raha iliyoje! Na mimi si unanijua kazi yangu, nitamwambia kama ilivyo.
Bwana nitakuwa segei.
Sawa sawa.
Nimekuamini mambo yako haka. Nikaona
Wala usiwe na wasiwasi shoga yangu, mambo yataenda mazuri kama kawaida, si unanijua.
Afadhali ndugu yangu amekuja na huyu shoga mtu, lazima tumwambie.
Aha.
Mwanangu we, shoga yako keshakuwa mkubwa.
Na nikaimwage kazi kama unavyonijua mwanangu.
Tunataka kumweka ndani, ndio nimekuja kumwambia mama yako hapa.
Twende, nimekuja kualikwa niende nikafanye mambo huko kama unavyonijua.
Kumbe.
Mamko.
Beba.
Bwana Yesu asifiwe. Oa wewe. Shikamoo bi mkubwa. Oa wewe. Mbona unauweka?
Nilikuwa na kazi.
Ulikuwa na kazi wewe punda? Amba geto, amba. Amsha basi nenda geto bwana wewe vipi? Mbona kama hivyo? Alafu wewe iko kichwa chako iko nishakiona kichwa cha mbuzi tikeli akina. Amba.
Basi mwanangu, uko kwenda usichelewe kurudi, kuna kazi naomba uje kunisaidia.
Alafu nisikilize sasa bi mkubwa, ngoja nikwambie sawa.
Ndio baba.
Huyu mkubwa mzima. Uwezi ukampangilia wewe vipindi, vipindi ni vistendie mimi, vipindi ni vistendie mimi. Sijui umeshanielewa?
Ndio baba.
Sag life, zigzag, waka waka namba.
Haya baba, nimekusikia.
Bimdashi. Yule baba kaoa lini na huyu mwanao kaolewa lini?
Be shoga yangu. Shoga yangu yule hajaoa wala hajaolewa.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekufuata Bimdashi kwa kukuamini kwako. Leo wewe yameshatokea haya yako yanakushinda. Hivyo mimi kweli wewe utanisaidia?
Shoga yangu, mimi kazi kwako kuifanya nitaifanya vizuri sana. Wala siwezi kushindwa kuifanya kwa sababu ya hayo. Nitaifanya vizuri. Lakini sasa utafanyaje? Watoto zetu ndo hawasikii, ndo kama hivyo. Lakini hiyo kazi mimi nitaifanya, wala usiwe na tena wasiwasi. Kazi nitaifanya vizuri.
Shoga yangu, usilifumbie macho, ulifanyie kazi.
Niambie shoga yangu. Kama vipi? Kama vipi, kazi gani?
Mimi napokushauri mimi, ushauri wangu, wende kwa mjumbe. Ukitoka kwa mjumbe nenda serikali ya mtaa. Ukitoka hapo wende polisi.
Ah, basi shoga yangu nimekuelewa. Nitalifanyia kazi, nitaenda kwa mjumbe, nitaenda serikali ya mtaa na nitaenda polisi. Lakini shoga yangu neno lako nitalifanyia vizuri tu, wala usiwe na wasiwasi.
Ndio maana nilikuwa nakwambia Bimdashi, mtoto huyo, mtoto huyo. Angalia.
Mimi ndio shoga yangu, ukiniambia kitu ninakuamini, nitalifanyia kazi kama lilivyo. Nimesikia.
Haya.
Kinara, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi utaendelea kuninyanyasa kiasi hichi mpaka lini?
Wewe mimi nakunyanyasa?
Wewe unaonaje?
Wewe si kunyanyasa, isipokuwa mazingira yako wewe unaletea ndo mazingira ya kishamba. Kutokana na nini? Au sio? Wewe unaenda unakutana na makolo kibao huko, wewe unategemea nini?
Unajua kitu usichokijua na kufanya kitu ambacho hukijui. Mimi sifanyi huo upumbavu. Nakumbuka Kinara, mimi nakupenda kiasi gani. Nimefanya mengi ya kujitolea kwenye maisha yangu sababu ya mapenzi yangu tu. Hivi kwa unanifanyia hivyo uniamini? Eh? Mimi nafanya yote kwa sababu ya kukupenda wewe. Siwezi kufanya upumbavu ambao unanifikiria wewe mpaka unaniumiza kiasi hichi kweli. Kosa langu mimi nini?
Sema sikia. Na mtu tatizo anaongea sana. Oh, mtu. Sikiliza sawa. Mimi nimeenda kuchukua kwenu kwenye mazingira. Nataka leo ni enjoy, nataka leo mimi enjoy. Sio umeshanielewa? Sasa wewe tena unavyoniletea story mimi nashindwa kukuelewa.
Sikia nikwambie Kinara. Kwa leo swala liweze kunani kufanikishwa sababu mimi nipo kwenye siku zangu.
Wewe vipi? Kwenye siku zako hata mimi mwenyewe naingiaga kwenye siku zangu. Ila wewe mwenyewe ndo unashindwa kunielewa nini. Mimi mwenyewe naingia kwenye siku zangu huko na makolo kibao na akaba fresh naishi. Kuna siku nyingine naingia kwenye siku zangu huko kuna jinga kibao huko ananizingua tunachenjiana fresh naishi. Na kuna siku nyingine naingia kwenye siku zangu hata sikwambii. Tatizo liko.
Mimi simaanishi hivyo. Mimi ni mtoto wa kike. Kila mwezi lazima niwe na siku zangu maana natumika kama mtoto wa kike. Kwa hiyo nipo kwenye wakati huo siwezi kufanya chochote na wewe.
Kwa vile usienjoy au? Wewe mtu.
Ndio mpaka nipone acha.
Sasa sikiliza, sawa? Unakuchagua njia nyingi. Unaweza ukaenda Misri au ukaamua ukaenda Palestina na Irani. Zote hizo ni njia. Sio umeshanielewa?
Labda kitu ambacho ukijui. Nilikuwa nafanya yale yote kwa sababu tu ya kutunza bikira yangu. Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba hichi ninachokifanya sio kitu kizuri. Ndio maana nikaamua kuvunja utu wangu na kufanya chochote kile kukabidhi bikira yangu. Kwa hiyo siwezi kufanya uchafu tena, siwezi Kinara.
Wewe vipi?
Hii pia hata wewe pia unaweza kupata madhara, sio mimi tu.
Mimi bado nahitaji kuwa na familia, nahitaji kuwa mama. Nafikiri kama nitaendelea kufanya upumbavu ambao tulikuwa tunafanya au unaufanya, unadhani mimi naweza na nini nikaitwa mama kihalali, nitapata madhara, na sio madhara peke yangu, hata pia unaweza kupata madhara. Kwa hiyo sihitaji kitu kitokee, subiri nipone nitakuja.
Wewe nisikilize sawa. Bikra sawa sawa na password tu kwenye simu. Unaweza ukaingiza na vile vile unaweza ukatoa, na ikitoka ndio imeshatoka. Sio, umeshanielewa? Achana na mambo ya watu.
Bana, hebu niache, mimi nishakwambia sitaki.
Nisikilize bwana. Mimi bwana.
Kulikoni tena?
Kanipiga kinara.
Umefanya nini mpaka akakupiga?
Ama hata sababu za msingi aje kumchukua nyumbani pale kiubabe baba mfikisha kwake anza kunipiga. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kakupiga bila sababu? Pole. Tatizo lako na wewe unampenda sana.
Hapana, tatizo hujui. Yaani nishamchoka afu namepata vipi?
Sasa kumwacha mtu rahisi.